Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
The last time you're here, you were telling us about your mahusiano yako. Ukatuambia bwana mzazi, mimi haukawii kuja kula pilau ya harusi. Nipe update. Umefikia wapi kwenye swala la kuweza kumfanya ndugu yetu Asif Kapera?
Committee ndio tunazidi kuunganisha. In fact, it's one of the reasons nimekuja interview, ndio niweze kuingiza kwa committee kama mzazi.
Okay.
Tunakuhitaji kwa committee harusi.
Ya harusi. So Vivian, hatimaye kwa wewe msikilizaji na shabiki na wale ambao ni mafisi, taarifa za kuaminika kutoka kwenye kinywa chake ni kwamba anaandaa kamati.
Naandaa kamati ya harusi.
When is the date?
Date bado tunajadiliana. Sababu committee yetu iko na watu yani very very powerful. Sasa pia tunataka tuwape voice. Na unajua sasa this is a public wedding, yani hakuna swali inaulizwa zaidi kama swali about when the wedding date is. Kwa hivyo nataka sasa ni involve kila mtu. Nasikia wanaitwa Instagram in-laws, social media in-laws, wote tujadiliane tujue which date ndio watu wengi watapatikana, ndio watu waweze kuja harusi.
Okay.
I think just to clarify, kwanza tulifanya harusi inaitwaje, traditional wedding. Inaitwa ya
Kinyumbani?
kinyumbani, kijamii, sijui inaitwa nini hiyo.
Ine.
So legally we are married.
Oh.
Yes. It's just that now we have to do a white wedding. Yes. Kwa hiyo of course we live together.
Okay.
Yes, since the traditional wedding.
All right. So lengo la kufanya hii harusi ya pili ni nini hasa? Kama tayari mmeshafunga.
It's a church wedding.
Okay.
Unaona hii moja ni ya kitamaduni, ingine sasa kanisa. Kwa sababu pia sisi ni Wakristo. Naam.
Okay, kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wameweza kuonyesha mfano bora kwamba wameingia kwenye usanii na pia wako kwenye ndoa, Nameless, The Rufftone na wengine wengi.
Naam. Naam.
Wewe umejiandaa vipi kuweza kuyakabili hayo mawili?
Kwa kweli si rahisi sababu saa zingine natoka show inabidi nifike kwa nyumba nipike, nioshe vyombo, yani it humbles you, yeah. Lakini I think it's possible na sababu tunafanya kazi pamoja pia because he's also my manager. Inakuwa si ngumu sana kwa sababu sasa we are able to make things work kulingana na yani kinyumbani na kikazi tunaweza kubalance.
Okay.
Naam.
Je, inatokea wakati sometimes kwamba anakuwa jealous labda anapoona kwamba mashabiki mafisi kama hawa ambao wamepiga simu kukuambia kwamba wanakupenda moja kwa moja, ishai kuleta utata kwenye uhusiano wenu?
Not really. Sema tu pengine when we go maybe for a show na mtu anakuwa rough ama anataka ni manhandle, sapo kidogo kunaharibika.
Anakuwa ashaipiga mtu ama kumletea mtu shida kwa sababu ya kuvuka mpaka?
Kidogo.
Usiogope kusema. Ashawahi?
Ile tu yani kusukuma mtu, kuondoa watu because he also feels like he's my protector. Kwa hivyo ni mambo ambayo inafanyika especially in my line of work. He's ready, huwa yani tu ako ready for whoever wants to come in and start harassing me.
Okay. How is it like kuwa manage na mpenzi wako, mume wako?
Ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, lakini pia iko na changamoto zake.
Na pia ni changamoto moja ni gani?
Unaona kwanza mi ni msanii wa kike. Kwa hivyo saa zingine sijui lazima nijiandae sijui for how long nini. Sasa mambo kama hayo, if you're not a patient man, unaweza ukachoka.
Okay.
Lakini huwa anajaribu, alafu pia nimemwambia, hey, itabidi ukuwe patient. I'm not a man.
Okay. Does he have your passwords za IG na mitandao? Does he manage them too?
Yes, he also manages my social media.
Okay.
Yes.
Na kwa wale ambao wanatumia wana DM maneno nini, ashaijibu hata mmoja?
Wana DM. Huwa ajibu, huwa tu ananiambia, ah, nimeona uko na message. Hebu angalia, so naangalia nacheka.
Ishai kuletea issue?
Never. It hasn't, by the way. I think kwa sababu also I'm not the kind, I'm a very straightforward person.
Okay.
Huwa, yani, silent, yani what you see is what you get.
Okay.
Yes.
Mafisi mkae mkijua.
DM ya Vivian.
Hawashtuki. Wanasema najua uko na mpenzi lakini mimi tu lazima nijitetee, huwezi jua naweza angukia. Kwa hivyo.
Kuangukia nini tena jamani, na ushachukuliwa.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.